Kwa sababu wewe ni mwaminio tu kwa kuanzia. Lakini hapa anatoa kemeo, anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kuyasikia. Unajua, inafikia hatua kusanyiko linakuwa vivu kusikia neno la kweli la Mungu. Bwana abariki sana. Inapofikia tunakuwa kwenye hatua ya kunongonezana mmoja kwa mwingine, kurumbana mmoja kwa mwingine, kusahihishana mmoja kwa mwingine, tayari tumeshakuwa na uvivu mkubwa sana. Kwa sababu tunaacha mambo ya msingi, tunaanza kushughulika na mambo ambayo hatukupaswa hata kushughulika nayo. Kwa sababu muda umeenda sana na inaonekana kana kwamba tunakuja tu kanisani kwa sababu ni waaminio na inatupasa kuja kanisani. Lakini lile lengo hasa la kuja kanisani linaonekana kama linapotea. Hapo mwanzo watu wangekuja kanisani, kijana au dada angekuja kanisani, angeona uchaji uliopo kanisani na watu jinsi wanavyojiweka wakfu, angejikagua mwenyewe na kujua kwamba hapa mimi mwenyewe siko sawa, ninahitaji nikae vizuri, nimpokee Roho Mtakatifu ili mambo yangu yaende. Lakini inaonekana ni kama tumepoteza ono kabisa, yani tunadili na mambo mengine, ni kama kiini chenyewe cha kuamini ujumbe tumekipoteza. Bwana abariki sana. Hata imefikia hatua yakizungumzwa mambo ya ndani yanawakwaza watu, yanawaumiza watu, kwa sababu tumeiacha dira, tumeacha lile lengo hasa, kwa sababu ilipaswa kimsingi kila kuitwapo leo kila mtu ajikague. Je, kama ni saa hii atakuja kuchukua kanisa, je, niko tayari kuondoka? Je, na mimi nitaondoka na wale wachache wa Bwana walioteuliwa? Je, nitakuwa miongoni mwao? Au ninaenda kanisani tu kuangalia nani kavaa nini, nani kaenda, nani hajaenda? Bwana abariki sana. Tumekuwa wavivu sana hata tunakosa lile jambo la msingi. Bwana abariki sana. Ndio maana sio kwamba anasema anayo na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia, kwa sababu mambo yameanza kwenda kombo. Badala ya mhuduma kuja kukuambia mambo ya msingi ya wewe kukusogeza ndani ushirika wako na Kristo imarike, ataanza kukuambia mambo ya wewe kutengeneza na jirani yako. Kwa sababu kama haujavuka hapo hauwezi kuingia huku ndani zaidi. Nabii anasema kama hujazijua ABC zako huwezi ukafundishwa algebra. Unawezaje kufundishwa mahusiano ya kiroho ya wewe kukutana na nguzo ya moto au ya wewe kukutana na Mungu, na kati wewe kupatana na jirani bado ni ngumu? Bwana abariki sana. Kama unaweza kukwazika wiki mbili, wiki tatu, unatembea na hicho kinyongo, alafu unategemea uje upate ushirika na yule malaika, inakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Bwana abariki sana. Tumefikia hatua ambapo tunatunza mambo, tunakaa na vitu moyoni badala ya kuwa huru. Mkristo aliumbwa apate kuwa huru ili mpenzi wake Kristo anapokuja jioni, wakati wa kupunga kwa jua, akute nyumba ikiwa safi, akupatie neno la siku, akupatie namna ya kuishi, namna ya kuenenda zaidi. Lakini anapokuta bado una vinyongo, una makwazo, anakosa mahali pa kuingilia. Bwana abariki sana. Si ajabu hata mchungaji anaweza kakesha anatafuta ujumbe, lakini akija hapa ujumbe unabadilishwa kwa sababu kuna mambo hayajakaa sawa. Mmekuwa wavivu wa kusikia. Lakini kila mmoja angelikaa mahala pake, kila mmoja akajichunguza, ibada isingekuwa ya hivi. Ibada ingekuwa ni ya tofauti sana, kwa sababu neno la mimbarani linategemeana na watu wameomba vipi. Kama watu hawajaja na matarajio, Mungu hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu Mungu hawezi kuvuka kile mnachohitaji. Kama hamuhitaji hawezi kuja, lakini kama watu wanamuhitaji, Mungu lazima angekuja. Wagonjwa wangepona, wenye shida wangepokea mahitaji yao. Lakini kwa sababu tumehama, ndio maana mambo yamekuwa kwenye hali hii. Bwana abariki sana. Anasema mnahitaji maziwa na kati mlitakiwa kuwa walimu. Kusanyiko ambalo ni la muda mrefu, wazee ambao ni wa muda mrefu, ambapo vijana wangewaangalia wamama wanavyovaa, wasingehitaji shemasi kwenda kuwakemea namna ya kuvaa, kwa sababu wangejifunza kutoka kwao. Lakini kwa sababu wote tumechanganyikana, hata wamama wanavaa kama mabinti, hata mabinti wanashindwa kuelewa waweke vipi nywele au waenendeje kanisani. Kwa sababu kama ibada inaanza, mama anatoka anaenda nje, anazungumza, anakaa nusu saa ndio anarudi. Binti huwezi ukamkalisha ibadani, kwa sababu anaangalia vile ambavyo wazazi wanafanya. Sasa anasema kwa sababu hiyo Tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo tuufikie utimilifu. Kwa sababu tumeitiwa utimilifu. Kuna jambo fulani ambalo ni la kiungu ambalo Mungu ametuitia kwenye ujumbe huu. Na itakuwa ni hasara sana kama ukilikosa. Kwa sababu ukilikosa ina maana umeukosa ujumbe wote. Haujaitwa tu kuja kuwa miongoni mwa wandugu na wadada, ila umeitwa kuja kuwa mshirika wa tabia ya kiungu. Bwana abariki sana. Kwenye ujumbe wa Waebrania mlango wa 5 na wa 6 sehemu ya kwanza paragraph ya 36. Nabii anasema, lo, katika saa hii kuu ya giza na machafuko juu ya nchi, tunapaswa kuwa watu walio na furaha sana duniani kote, kufurahi kwa kujua wakati wote, wakati watu wameshindiliwa kasumba na kila aina ya itikadi na mambo chungu mbovu yaliyoko duniani. Na hata hivyo leo yule Mungu halisi aliye hai kwa neno lake na kwa thibitisho lake linaonekana na anatuonyesha ya kwamba yeye yuko pamoja nasi. Bwana abariki sana. Ingawa kuna mafundisho mengi ya uongo yameingia mpaka kwa waaminio, yamepita madhebuni, yamepita kwenye television, yamepita kwenye siasa, yamepita kwa majirani, lakini tunayo furaha kujua kuwa bado tuna neno halisi la Mungu la William Marrion Branham, sauti ya Mungu iliyorekodiwa. Bwana abariki sana. Sasa anasema yeye yuko hapa pamoja nasi, akitenda kazi, akitembea, akiishi, akifanya vile vile kama alivyofanya daima. Yeye Mungu yupo. Sijali wewe umemuona au hujamuona, lakini yeye yupo. Ili mradi nabii kasema kwamba yeye yupo, anatenda kazi, anaishi miongoni mwa watu, anatembea na anazungumza, yeye yuko hapa. Bwana abariki sana. Sasa jambo la msingi ni kumuona yeye. Jambo la msingi ni kufanya ushirika na yeye. Jambo la msingi ni kutembea na yeye. Jambo la msingi ni kila wakati kujua kwamba niko naye au siko naye. Bwana abariki sana. Kwa sababu hakuna mhukumu mwingine atakaye kuja kukuambia kwamba sasa hivi uko na Kristo au hauko na Kristo. Wewe mwenyewe unajua hapa ninatembea naye au sitembei naye. Na kama hauko naye, rudi pale ulipomwacha, muanze kutembea kwa pamoja. Bwana abariki sana. Kwa sababu wakati umeenda sana, kama hauko naye, ina maana wakiondoka hautaondoka naye. Bwana abariki sana. Yeye anakuja kuondoka na wale ambao anaishi ndani yao. Sasa sikiliza, akitembea, akiishi, akifanya vile vile kabisa kama alivyofanya daima. Sisi ni watu waliopendwa jinsi gani? Kupata jambo hili inatupasa kunini? Biblia ilisema basi katika mlango wa pili inatupasa kushikilia sana mambo haya, kwa sababu sisi je, tutapataje kupona kama tusipojali wokovu huu mkuu namna hii? Bwana abariki sana. Paragrafu ya 49 anasema sasa tutaanza kwenye hili somo letu la kawaida. Light, nitasoma tu haya mengine kwa muda mfupi, kifungu cha 11 ambacho tumekisoma, nitaruka kidogo. Anasema, lo, ninatumaini ya kwamba Roho Mtakatifu amelichukua hilo akaliingiza moja kwa moja ndani yenu. Jambo gani hilo? Alisema hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mmehitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Bwana bariki sana. Inatupasa kula chakula kigumu ili kujua neno la haki, kuweza kupambanua mema na mabaya, kujua kwamba hiki ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi, bila kutegemea shemasi wala mhuduma kuja kukwambia. Kwa sababu kama unakula kwenye mzizi wenyewe, kwenye neno la ujumbe wa saa, litakwambia kama ibada za nyumbani zimekoma au hazijakoma. Litakwambia Kristo, njia pekee ya kumwondoa Kristo nyumbani ni kuua ibada ya familia. Kwa hiyo kama unakula kwenye mzizi huo, utajua kwamba hapa Kristo nimemwondoa. Na maana Kristo anapoondoka nyumbani, magonjwa huingia, taabu huingia, shida huingia. Na njia ya kwanza ya kumrejesha nyumbani ni kurejesha ibada za familia.
Haijalishi zinakuwa ni ngumu, zinapingwa, unajisahau, wewe rejesha ibada za familia. Mradi nabii ametuambia tuwe na ibada ya familia, haijalishi ni dakika moja ni dakika mbili, lazima ibada ya familia iwepo. Kwa sababu wakati mapigo yalipokuwa yanakuja kuipiga Israeli, yule malaika alipokuwa amekuja kupiga na kuangamiza, aliangalia tu wale waliokuwa na alama, waliokesha na kuomba kwa ajili ya hiyo nchi, na alivyoiona damu alipita juu yao. Na damu tulionayo ni ibada za familia, kumweka Kristo nyumbani. Bwana awabariki sana. Nabii anasema paragrafu ya 50, ukimpa mtoto chakula kigumu utamuua. Bwana abariki sana. Unataka tukwambie habari ya muhuri wa saba umevunjwa vipi? Na kati kuvunja tu muhuri wa ibada ya nyumbani imekuwa shida. Bwana abariki sana. Vunja kwanza muhuri wa ibada ya nyumbani, kwa sababu haya mengine yatakuua. Kwa hiyo unakuta unaletewa neno gumu, lile jepesi hujalitimiza, badala ya kupona unakufa. Ukimpa mtoto chakula kigumu utamuua. Hiyo ndio sababu watu wengi sana husema siamini jambo hilo. We uko ibadani, mchungaji ananena jambo fulani, unasema siamini jambo hilo. Bwana abariki sana. Na kuondoka kwenda zao. Wangali ni watoto wachanga. Kamwe hawawezi kabisa kufahamu, kamwe hawawezi kuelewa kweli hiyo, inawaua. Mambo makubwa yenye nguvu ambayo kanisa linapaswa kuyajua leo, bali usingeweza kulifundisha. Wanajikwaa kwenye hilo, hawajui wafanye nini na hilo. Bwana abariki sana. Ndio maana wasikia watu wanaanza kusema mara tunasema nabii amekuwa Yesu, kwa sababu unachanganya tu kwamba ile huduma ya mwana wa Adamu ilikuwa ndani ya Kristo, unaanza kusema tunamfanya nabii kuwa Yesu. Wala ni kwamba tu yamekupita, yamekuwa ni mazito sana, umeshindwa kuyaelewa. Lakini nabii ni nabii, Yesu Kristo ni Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Sasa sikiliza paragrafu ya 52. Leo ninajua kuna watu wengi wamesimama na wanatoka na kwenda kusema, lo, sihitaji kwenda kanisani tena. Mungu asifiwe, Roho Mtakatifu amekuja, yeye ndiye mwalimu. Bwana abariki sana. Roho Mtakatifu amekuja, yeye ndiye mwalimu. Kwa hiyo sihitaji kwenda kanisani tena. Ngoja nirudie. 52. Lo, mnajua kuna wengi wanasimama, wanatoka na kwenda na kusema, lo, sihitaji kwenda kanisani tena. Mungu asifiwe. Roho Mtakatifu amekuja, yeye ndiye mwalimu. Unapopata wazo hilo umekosea. Yaani ukiona unapata wazo lote la kukutoa kanisani, wewe kwa kuanzia umekosea. Haijalishi kanisa linaelekea kuinama, liko kwenye shida, liko kwenye mchafuko, wewe simama na mchungaji wako, simama na kusanyiko. Wazo lolote linalokutoa kanisani ni wazo la pepo na ni wazo la shetani. Bwana bariki sana. Nabii anasema unapopata wazo hilo umekosea tu. Kwa kuwa ni kwa nini Roho Mtakatifu aliweka walimu kanisani? Kama ukipata Roho Mtakatifu au ukisoma ujumbe tu huko, hauhitaji kwenda kanisani. Lakini huyo Roho Mtakatifu alisema kuna walimu kanisani, alisema kuna mchungaji kanisani, alisema kuna mtume kanisani, kuna mwinjilisti kanisani, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Kwa maneno mengine, mtakatifu hata kesha anaomba, hata kesha anasoma jumbe, hawezi kukamilika bila huduma tano, kwa sababu neno ndo limemwambia aombe, neno ndo limemwambia asome neno, na neno ndo limemwambia anakamilishwa na huduma, kwa sababu huduma zimewekwa kumkamilisha bibi harusi. Bwana abariki sana. Ndio maana nabii anakuambia sasa, kama unatakiwa kukaa nyumbani usome jumbe tu au usikilize kanda tu, basi Roho Mtakatifu aliweka walimu kanisani wa nini? Kwa sababu huyo Roho Mtakatifu unayesema unamfahamu, anayekwambia ukae nyumbani usiende ibadani, huyo ndiye aliyeweka walimu kanisani, huyo ndiye aliyeweka wainjilisti kanisani. Kama usipoenda kwa huyo mwinjilisti haujampata Mungu, kwa sababu Mungu yuko ndani ya huyo mwalimu akufundishe jambo fulani, na ukitoka hapo ukirudi nyumbani utasoma na utaelewa, utaomba na utabarikiwa, kwa sababu umefuata njia ya Mungu. Bwana abariki sana. Unaona, Kwanza kuna mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Roho Mtakatifu aliwaweka walimu kanisani ili aweze kufundisha kupitia kwa mwalimu huyo. Na kama si kulingana na neno, Mungu alithibitishi. Huyo anasema kukaa nyumbani tu, Mungu athibitishi, kwa sababu hauna mwalimu, hauna mwinjilisti. Mungu athibitishi. Na Mungu hata luka neno lake. Alisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Na Mungu sio Mungu wa mapatano. Yeye angalii wewe unafanya nini. Haijalishi ni mwaminifu vya kutosha jinsi gani, hata unakaa nyumbani huangalii TV, hufanyi chochote, unakuwa ni mwaminifu makosani. Kuna watu ni waaminifu huko India, wanatoa hadi watoto wao sadaka, lakini ni waaminifu makosani. Mungu haangalii uaminifu, Mungu anaangalia neno lake. Mungu haangalii maisha yako, yeye anaangalia neno lake. Ikiwa umetimiza neno lake, yeye anawajibika kutimiza sehemu yake. Bwana abariki sana. Alipowaambia wana wa Israeli songeni mbele, wao kazi yao ilikuwa ni kusonga mbele. Pembeni kuna milima, wao sio jukumu lao. Nyuma kuna Farao, wao sio jukumu lao. Mbele kuna bahari, wao sio jukumu lao. Jukumu lao ni kusonga mbele. Kama wana jambo lolote wamuulize nabii. Aliwapatia nabii, akawapatia nguzo ya moto, akawapatia na wingu. Chochote wangemuuliza nabii. Bwana abariki sana. Yeye hakushughulika na mengine. Mabaya yanakuja, yeye haangalii hayo. Yeye anaangalia uko kwenye mstari wa neno, uko kwa wao walioitwa watoke, uko kwenye ujumbe unasema hivi. Ukisimama hapo, yaje magumu yaje makubwa, hayawezi yakakuondoa. Bwana abariki sana. Hata uugue ugonjwa ambao haujawahi kuwako duniani, kama saa yako haijafika ya kuondoka, hamna shetani wala pepo anayeweza kukuondoa duniani, kwa sababu uko kwenye mpango mkamilifu wa Mungu. Wewe simama tu pale ukimngoja Mungu kwenye ahadi yake. Bwana abariki sana. Kwa hiyo Mungu wetu sio Mungu wa machafuko. Ndio maana Paulo akasema na staajabu mnaiacha injili hii upesi hivi. Bwana abariki sana. Akasema ikiwa sisi au malaika kutoka mbinguni akashuka hapa. Bwana abariki sana. Hakusema malaika kutoka kuzimu, hakusema pepo kutoka kuzimu, alisema malaika akija kutoka mbinguni akahubiri injili tofauti na hii, na alaaniwe. Bwana abariki sana. Na ikiwa nabii amesema nimehubiri kama Paulo alivyohubiri, na akasema ikiwa wa Paulo wataingia na wa kwangu wataingia, basi ujumbe wa Paulo ndio ujumbe wa William Marrion Branham. Na ikitokea mtu mwingine akahubiri ujumbe tofauti na ujumbe wa William Marrion Branham, na alaaniwe. Na ujumbe huu ndio unatuambia kuna walimu kanisani, kuna wahubiri kanisani. Nenda kanisani, usiache kukusanyika. Anasema nao ni waaminifu sana kwenda ibadani, wananyeshewa mvua, wanafunga shughuli zao, wanaenda ibadani. Huyo ndio mwaminio. Na Mungu anaangalia mtu anayetimiza neno lake. Haangalii uaminifu wako, anaangalia umetimiza neno haujatimiza. Bwana abariki sana. Aliposema mtamchinja mwanakondoo, mtapaka damu juu yake, malaika wa mauti akija akikuta damu atapita. Kwani alikuwa anauliza humo ndani mko sawa, hawa mko sawa? Mmetengeneza maisha hawa mjatengeneza? Yeye alisema nikiona damu nitapita juu yake. Kwa hiyo hata mtu wa Misri angepata huo ufunuo akapaka damu, malaika asingezuru hiyo nyumba, kwa sababu neno lilikuwa upake damu, na ikiwa uko chini ya damu wewe uko salama. Bwana abariki sana. Yeye amekuja na ujumbe wa saa, anasema amini tu, kaa nyuma ya mchungaji wako, usiondoke kanisani, wewe shikilia tu hapo, kwa sababu malaika akija kubariki ataangalia walio chini ya neno, akija kulaani ataangalia walio nje ya neno. Bwana abariki sana. Lakini chakula kigumu si cha watu amini, chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya, kujua mema na mabaya kwa upambanuzi. Bwana abariki sana. Sasa angalia, tukianza sasa juu ya somo letu, huu msingi mkubwa sana. Hebu tuendelee kifungu. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza, tukaze mwendo kuufikia utimilifu. Bwana abariki sana. Paragrafu ya 67. Mnampenda nabii? Anasema, angalia jambo hili, Hebu tuchukue neno hili utimilifu. Je, unajua kuna njia moja tu utakayosimama kwayo mbele za Mungu? Unajua kuna watu wamejichanganya, wameleta uzebu kwenye ujumbe. Bwana abariki sana. Sikiliza hii. Angalia jambo hili. Hebu na tuchukue neno hili utimilifu. Je, unajua kuna njia moja tu utakayosimama kwayo mbele za Mungu? Hiyo ni kutimilika. Mungu hawezi kuvumilia vitu vichafu. Sasa nani aliye mtakatifu anaweza kusimama mbele ya Mungu miongoni mwetu? Bwana abariki sana. Si kwa matendo ya sheria, wala si yeye apigaye mbio, wala sio yeye akimbiaye. Mimi Mungu ninamrehemu nimrehemuye, na ninambariki ninayembariki. Bwana abariki sana. Aya, sikiliza, anasema 68. Na ninyi washika sheria mungewezaje kujikamilisha wakati hamna hata jambo moja la kujikamilisha nalo? Sababu kuna watu ni washika sheria, washika nukuu. Wao ni kuangalia tu dada amekosea, nani amechelewa kanisani, nani hajavaa vizuri, nani amepiga kelele kanisani. Wao ni washika sheria. Lakini je, umetimilika? Na unaujua utimilifu ni kitu gani? Bwana abariki sana. Anasema kuchukuliwa mimba kwenu kwenyewe kulikuwa katika dhambi, tamaa yenu yenyewe ya kuwa hapa ilikuwa ni dhambi, mlizaliwa katika dhambi, mkaumbwa katika uovu, mkaja ulimwenguni mkisema uongo. Sasa mtasimama wapi? Bwana abariki sana. Uko wapi wewe mwenye dhambi uliyesema nitaacha kuvuta sigara, nitaenda mbinguni? Uko wapi wewe unayejiita Mkristo? Vuguvugu uliyejaa kuvumwani, unayetembea hapa umekunja uso na kusema ya kwamba vema, mimi ni mfuasi wa kanisa. Ewe mwenye dhambi, hiyo ni kweli. Isipokuwa umezaliwa kwa Roho wa Mungu, umepotea. Na hilo ndilo jambo kuu, kwamba kila mmoja angekuwa anakuja ibadani anajicheki hapo, hivi kweli nimeingia? Hivi kweli nimezaliwa? Kwa sababu isipokuwa umezaliwa hautaingia. Kule ulitoka upendo mkamilifu, na utakaoingia kule ni upendo mkamilifu. Bwana abariki sana. Na upendo mkamilifu ni Mungu mwenyewe. Mungu akiwa ndani yako ndiyo tiketi ya kukurudisha kule. Bwana abariki sana. Sikia 70. Utaendaje mbinguni? Unasema sijapata kusema uongo maishani mwangu, wala halina mahusiano. Unaweza usiseme uongo tangu umezaliwa mpaka unalala mauti, lakini mbinguni hauendi. Haiko hivyo. Bwana abariki sana. Lo, maskini kipenzi hicho kilikuwa tu ni malaika wa kwanza. Huo ni uongo. Sijui katoto kamezaliwa, sijui akana dhambi kanaenda mbinguni. Na Biblia inakwambia huo ni uongo. Sijali wewe ni mzuri jinsi gani, wewe ni mwenye dhambi. Nawe huna hata jambo moja. Hakuna kasisi, hakuna askofu, hakuna kardinali, hakuna papa wala chochote kile kinachoweza kukuokoa, kwa sababu yeye yuko kwenye hali ile ile ulionayo. Tutafikia hilo mnamo dakika chache. Yuko kwenye hali ile ile tu uliokuwa. Papa wa Roma alizaliwa katika dhambi, aliumbwa katika dhambi. Sikiliza 72. Kwa hiyo ni nani anayeweza kusema ya kwamba huyu ni mtakatifu na yule ni mtakatifu? Unajua tumepoteza ono mpaka unaanza si huyu ni wa kiroho, huyu sio wa kiroho. Hatujaitwa kuja kuhukumiana mmoja kwa mwingine. Bwana bariki sana. Tumekuja kanisani kwa ajili ya masaisho. Kila mmoja ajihukumu mwenyewe, ajicheki na kujiangalia. Kila mmoja awe anakagua yeye mwenyewe. Haujaja hapa kumkagua dada au ndugu. Tuko kwenye viwango tofauti. Kila mtu anaadhibiwa tofauti. Sisi wote ni watoto kwenye familia ya Mungu. Wengine ni watoto wachanga, wakimwaga mboga Mungu anawapakulia mboga nyingine anawekea mezani na wanaendelea kula. Lakini wewe mtu mzima unamwaga mboga, ni kipigo na kula huli. Kwa hiyo huwezi ukamhukumu mtu. Mungu ndiye anayejua nani yuko darasa la kwanza, nani yuko darasa la pili, jaribu hili linamfaa nani, mlango huu ni mwekee nani, nani anatoka na nani. Bwana bariki sana. Sio kazi yako kumhukumu mchungaji, kuhukumu mashemasi, eti awamu hii wanatenda kazi vizuri, mara waliopita wamepwaya. Wewe umeitwa kuja kuhukumu ofisi.
au kuangalia ofisi zinatenda kazi kiasi gani kanisani. Haukuitiwa hilo, umeitwa hapa kama mtu binafsi. Ujumbe umetuita kama mtu binafsi, na unapofika hapa kama mtu binafsi unajikagua wewe mwenyewe uone kama unaweza kuingia, kwa sababu njia ni nyembamba na mlango umesonga, hautasukumizwa na mtu. Nabii anasema Mungu hawezi akamuingiza mtu kwenye bomba alafu akamvuta akamtoa huku nje ya bomba akasema karibu mwanangu, umeshinda, hongera, ingia kwenye ufalme wangu. Hamna kitu kama hicho. Mungu anakuingiza kwenye bomba, anafunga, anakusubiria huku utoke. Sehemu zingine utapita umesimama, sehemu zingine utapita kwa kutambaa, sehemu zingine kwa kuchechemea, ili ukitoka na kuita ni mshindi. Tunapitia njia tofauti, majaribu tofauti. Wewe cha kufanya tu tutiane moyo. Kila mtu ana majaribu yake, kila mtu ana magumu yake, na wala sio lazima tuanze kusimuliana mmoja kwa mwingine yale mambo tunayoyapitia. Ukisikia ndugu yako yuko shidani, wewe ni muombee tu. Huyo ni ndugu yako, wala wewe sio mhukumu wake. Haujui kesho yake ikoje. Huenda kwenye bomba lake wakati huu yeye anapita kwa kutambaa. Usimhukumu eti haonekani ibadani, eti sijui ameyumba kiuchumi. Hiyo sio kazi yako. Hata ukimwona mtu ameanguka, wewe muombee rehema, kwa sababu kila mtu anapita kwenye mapito ya aina tofauti. Bwana abariki sana. Yeye anatungoja tu huku mwishoni mwa bomba. Ukitoka anasema karibu mwanangu, ingia katika furaha ya Bwana wangu, umeshinda na wewe utaketi pamoja nami kama nilivyoshinda. Kristo aliiona Getsemane pale, akaiona Kalvari, akasema Bwana, kama ingekupendeza kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Ilibidi apitie, ilibidi aubebe msalaba, ilibidi aende Kalvari, ilibidi akae pale peke yake, hata aliye Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu dhambi zangu zote zilikuwa juu yake, dhambi zako zote zilikuwa juu yake. Alibeba kila uchafu ambao umeufanya na utakaoufanya. Na Mungu hawezi akakaa kwenye mchafuko. Ilibidi amwache kwa muda. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Lakini alibeba dhambi zangu na zako. Tunapita kwenye vipindi tofauti. Swala ni moja tu, ni kutiana moyo na kuombeana mmoja kwa mwingine. Kuna mhubiri mmoja alitoa mfano akasema, kulikuwa na kijana mmoja akiwa anatembea na Yesu. Anatembea anahisi zile hatua za Yesu. Si unajua mkiwa mnatembea watu wawili, unasikia hatua zako na za yule mwenzako. Ametembea kwa kitambo kirefu, baadaye akagundua hatua zingine hazisikii, anasikia hatua za mtu mmoja tu, na yuko kwenye wakati mgumu. Akapitia kwenye wakati, alipofika mwishoni akasikia tena nyayo za watu wawili. Ina maana yuko na yule Bwana Yesu ambaye alikuwa naye mara zote. Akamuuliza Bwana Yesu, kwa nini nilipokuwa kwenye shida uliniacha peke yangu nikatembea peke yangu? Akamwambia, haukuwa peke yako, zile nyayo ulizokuwa unazisikia ni za kwangu, muda huo mimi nilikuwa nimekubeba. Bwana awabariki sana. Kuna vipindi unapitia unahisi ni wewe unayepita, unahisi ni wewe unayetembea, kumbe muda huo sio wewe, ni Bwana Yesu ndo anayetembea, kwa sababu majaribu yamesha kushinda, yeye amekubeba tu mgongoni. Wewe unachosikia ni hatua, unahisi kwamba unapambana mwenyewe, wala haupambani mwenyewe, ni Bwana Yesu anakupambania. Na unapofika kwenye hatua fulani nzuri, anakuacha na wewe utembee, unahisi kwamba uko naye, wala hajawahi kukuacha. Alisema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Kwa hiyo hakuna aliye mtakatifu. Hiyo 72. Bwana awabariki sana. Hebu jaribu hilo wewe mwenyewe. Anasema, ngoja nianzie 72 vizuri. Kuna kitu kimoja kilicho kitakatifu, hicho ni Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Anasema hicho kuna kitu kimoja kilicho kitakatifu, hicho ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amefanywa mtimilifu. Nasi hitaji letu ni kuwa watimilifu. Sasa tutakuwaje hivyo? Hebu jaribu hilo wewe mwenyewe. Nisingetaka kujaribu kwenda mbinguni kwa staili ya nilizaliwa dakika 5 zilizopita na nikaondoka ulimwenguni saa hivyo, ningepotea.
Nisingelikuwa kamwe na wazo baya maishani mwangu, nisingelikuwa na neno baya maishani mwangu. Kama nisingaliangalia kitu chochote kibaya, sikuwazia kamwe jambo lolote baya wala chochote kile, ningali nimeoza na ni mweusi na kuta kama kuta chafu sana za kuzimu. Mimi ni mwenye dhambi. Mtakatifu ni Yesu Kristo. Tunaingia kwa utakatifu wake. Na alisema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, sio kwa sababu ya ninyi maisha yenu. Yeye ni kuhani mkuu anayechukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu, na yeye ndiye amekaa pale. Hata tukiomba mbele za Mungu, Mungu haoni uchafu wetu, yeye anaiona damu, kwa sababu ile Kalvari ilivika pale, tumetandazwa na damu. Ni sisi tu kuingia tu kwenye kiti cha rehema tukiwa na ujasiri, tukijua kwamba tutakaloliomba Mungu atalijibu. Sikia hii nabii anasema 73. Ningeweza kupitia maishani na nifungwe chumbani, na kama baadhi ya masista, si unaona wanafungiwa vyumbani, wakame ama chochote kile, wala nisione ulimwengu, nikae mle ndani na kuomba maishani mwangu mote, nitende mema, nizaliwe tajiri, nikiwa mamilionea sana, niwape maskini kila kitu nicho nacho, na ningali ni mwenye dhambi na nitaenda jehanamu. Bwana abariki sana. Ningeweza nitajiunga na kanisa la Kiluteri, la Kibaptisti, Kipentekoste, Kipresbiteri tangu nikiwa kwenye kitanda kidogo cha mtoto, na niishi mwaminifu kwa kanisa hilo mpaka nifike miaka 100 na uhai wangu uondolewe. Wala hakuna mtu angeweza kunielekezea kidole na kusema kamwe hajapata kuwa na hata wazo moja baya. Nitaenda jehanamu kwa hakika tu kama ninavyosimama. Mimi ni mwenye dhambi, hilo ni kweli, sina kitu, hakuna njia hata kidogo ningeweza kupata gharama yoyote ya kulipiwa. Mungu alihitaji kifo. Na kama nikiyatoa maisha yangu mwenyewe, kama nikiyatoa maisha yangu kulipwa, basi ninawezaje kutubu? Deni halina budi kulipwa kwanza. Na Mungu alikuwa ndiye pekee angeliweza kutoa uhai wake na kuutoa tena. Kwa hiyo angeweza kufanyika dhambi na kuweka uhai wake chini na kuutoa tena na kutia jambo hilo haki, na deni imelipwa. Kwa hiyo sio kazi ya matendo ya sheria, wapendwa, wala hatuhukumiani mmoja kwa mwingine. Ni neema tu itakayokuingiza wewe. Tu kuwa mwaminifu, fuata kile nabii anasema, fuata kile ujumbe unasema. Hautaingia kwa matendo ya sheria. Mungu wala hata hesabu ibada unazohudhuria. Mashemasi na wahudumu sisi ndio tunaoangalia unakuja kanisani au hauji, na ni wajibu wetu kukuuliza kwa nini hauji kanisani. Bwana abariki sana, kwa sababu tunakutaka ukae mkao ambao muda wowote akija kulichukua kusanyiko akukute ukiwa tayari. Bwana abariki sana. Kwa hiyo tukaze mwendo, tuufikirie utimilifu. Bwana abariki sana. Namalizia na nukuu hii, sijaipata kwenye tablet niliyokuwa nao, nafikiri hawaja update. Ni ujumbe unaitwa Torati au Neema. Bwana abariki sana. Wewe utaenda mle utasearch, utatafuta labda manukato au marashi au matakatifu. Nabii anasema ili mtu, sisi ni wachafu, tunatembea huku na kule na tuna mavumbi na majasho na kila kitu, na kila mtu ana harufu yake mwenyewe. Lakini unapoitwa mahala pa heshima, ili ufike mahala pale, lazima utafute manukato ambayo yataficha ile harufu yako, ya kufanye uonekane kitu fulani cha thamani ambacho wewe sicho. Bwana abariki sana. Unaenda pale ukinukia waridi, ua fulani la kondeni lililokamliwa, uhai wake ukaondolewa, ili yale manukato uyapate. Bwana abariki sana. Yale ndio yanakuja yanaficha uchafu wako. Nasi tunaye mwanaume mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye lilikuwa ni lile ua la waridi, ile nyororo ya bondeni iliyochukuliwa pale Kalvari, ikaenda ikakamliwa kabisa, ule uhai ukatoka, ili yale maisha yaje yawe juu yetu. Bwana abariki sana. Neno linatuambia Mungu sio kwamba ametusamehe tu, yeye ametuhesabia haki. Kuhesabiwa haki maana yake ni kwamba hujawahi kufanya kabisa. Nikikusamehe nitakumbuka, kwa sababu najua uliwahi kufanya kosa fulani na ulifanya.
Lakini kuhesabia haki maana yake ni kwamba hujawahi kufanya. Na ilichotufanyia Kalvari na Kristo akasema imekwisha, maana yake bibi harusi hana dhambi na hajawahi kufanya na hatafanya. Sasa inategemea imani yako kuamini hiyo. Kama ukiamini hiyo, hata maisha yatalazimishwa kukufuata hiyo na kuwa safi kama yalivyo mtakatifu. Lakini kama hauamini, yatageuzwa, yatafanya hicho unachokiamini, kwa sababu unaishi kulingana na maungamo yako. Kwa hiyo tukaze mwendo, tujikague mahusiano yetu kibinafsi, kila mtu na Mungu wake. Je, niko sawa? Akija muda huu nitaenda? Bwana abariki sana. Sio mchungaji ataenda, shemasi ataenda au nani ataenda. Mimi na Mungu wangu. Je, akija muda huu nitaenda? Tukaze mwendo hapo. Hiyo ndio shabaha yetu. Sio kuzozana, tunakuazana sawa. Sijui tumefanyiana vibaya sawa. Sijui alikudhulumu ni sawa. Hayo yaache yaendelee. Hilo sio wazo kuu. Wazo kuu ni wewe na Kristo. Sisi sote ni ndugu, na ni ndugu kuliko ndugu wao unaowathamini wa huko nje, kwa sababu hao ni huko tulikodondokea duniani, lakini sisi ni ndugu wa damu ya Kalvari. Sisi tulikuweko kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Yawezekana hata ulikodondokea huenda hakukuweko, lakini wewe umekutana na ndugu yako wa thamani. Tupendane mmoja kwa mwingine, tuombeane, tusameheane, tusihesabiane mabaya, tusitunze vinyongo, tulenge kwenye shabaha kuu, kuutafuta ule utimilifu. Kila mmoja ajiweke sawa, ili ajapo asiachwe hata aliye mmoja wetu. Bwana Yesu nifanye niwe wa kweli. Tusimame. Bwana Yesu nifanye, karibu mchungaji, wa kweli. Kuna mbio, kuna
Na shindinipa ye penku las iwe wakwe. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu. Bwana Mungu mpenzi, tumejikagua kwenye neno, tumejikuta tumepungua. Neno lako ni mizani tosha, neno lako ni kipimo tosha. Tusamehe Bwana Yesu. Tumeacha jambo la msingi, tukachukuliwa na vitu visivyo na maana. Tusamehe Bwana Yesu. Tumesemana vibaya, tumelaumiana mahali pasipotakiwa tulaumiane, huku njia zetu hazijawa sawa mbele zako. Tumenyoshea wengine vidore, huku hatujaondoa boriti katika macho yetu. Tumetazama vibanzi kwenye macho ya wengine, hali sisi wenyewe tuna maboriti. Tunaomba utusamehe. Tusamehe Kristo, tusamehe Mfalme. Tupe tukaze mwendo, tufikirie utimilifu. Umetuitia jambo kuu, ni tufanyike wewe, tufanyike neno, tufanyike ujumbe. Baba tusamehe, hurumie kila mmoja wetu. Baba tusaidie, tudumu na ujumbe, tudumu kwenye neno, tudumu kuwa waaminifu kwa ujumbe wa saa. Tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme. Umetuona, jicho lako linatuona. Tusaidie Bwana. Umetuambia kwamba tusifanye mambo ambayo tusingelifanya mbele yako, kwa kuwa daima uko mbele zetu. Tusifanye, tusiseme uongo, kwa kuwa hatungesema uongo kama tungejua kabisa uko mbele zetu. Lakini tumefika mahali tunaona kama vile haupo, kama vile huoni, ndio maana tunafanya siyofaa. Tungelijua uko mbele zetu, tusingefanya mambo ya ovyo. Tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tuhurumie Bwana. Bariki ndugu yetu Ayubu, bariki kwa neno hili zuri ulilompa jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Huduma ni kwa ajili ya kusaidia, huduma ni kwa ajili ya kujenga, huduma ni kwa ajili ya kuinua, huduma ni kwa ajili ya kutia moyo, huduma ni kwa ajili ya kuonya, kukemea na kuadibisha na kumweka mtu awe sawa na neno, awe sawa na Mungu. Tunakushukuru kwa vipawa hivi Bwana Mungu, Mpenzi mwenye rehema, neno hili halijamlenga mtu yeyote binafsi. Neno hili limelenga kukemea dhambi, limelenga kukemea popote palipo na uchafu. Bwana Mungu mpenzi, asipatikane mtu mwingine yeyote ambaye akawa na wazo baya ya kwamba alikuwa ananisema mimi. Neno limemsema kila mtu, sisi wote tumesema. Neno liko kusema makosa ya watoto wa Mungu. Tusaidie Mfalme, tusaidie Mwokozi, tubariki Bwana, tujalie. Tumeyasikia haya yote ulionena kwa kinywa cha mtumishi wako, nasi tunakuahidi Bwana tutayatenda sawa sawa na ulivyoyanena, kwamba tutakuwa sawa sawa na neno la wakati huu. Tutakuja kanisani, tutadumu na neno, tutadumu na ibada. Oh Bwana, tuondoe kwenye mizozo, tuondoe kwenye mizozo ya vikundi, tuondoe kwenye masengenyo, tuondoe kwenye vinyongo vya kushikilia makosa ya mmoja kwa mwingine. Tuondolee kuingia kanisani na kutafuta wapi pana makosa, wapi tasema kosa mahali fulani, afu tushikilie makosa. Tuondoe kwenye hiyo, tupe kujua kabisa kwamba twaja kanisani tusaishwe makosa na tuwe sawa na neno la Mungu. Baba, asante, asante, asante sana. Asante kwa ibada hii. Wewe umetuambia kwa kinywa cha nabii, nabii akasema sijawahi kujutia kwenda kanisani. Hakika kila ibada ina maana, kila ibada ina kitu fulani cha kiungu cha kumsaidia mwana wa Mungu. Naomba utusaidie, na umekwisha kutusaidia kwenye ibada hii. Hakika hatutarudi kama tulivyokuja. Kuna jambo fulani limetendeka. Tusaidie tusiwe wasikizaji wa neno tu, bali watendaji kwa yale tumesikia. Jalia maisha yetu yakabadilishwe, tufanane na vile unataka tuwe. Jalia tukaze mwendo tufikie utimilifu. Baba, asante kwa yote, katika jina la Yesu Kristo tubariki. Tunamkabidhi na ndugu yetu Ayubu mikononi mwako kwa safari yuko mbele yake, atakapotoka hapa Sumbawanga kwenda Dar es Salaam, nguzo ya moto itangulie safari. Kamlinde ukamtunze, linda mke wake na watoto wake, usiwache wala usiwapungukie. Wabariki tu kwa kuwa wamekuwa baraka kwetu. Mungu mpenzi, wape maisha marefu yenye baraka, waondolee mikosi na baraa. Tunamkemea adui anayejaribu kushambulia familia yake. Tunamkemea adui anayejaribu kudhoofisha maisha yake ya kiroho. Tunamkemea adui anayejaribu kuleta shida katika maisha ya ndugu yetu wa thamani. Shetani ameshindwa na hawezi kufaulu, na siku zote amerudi akiwa mikono tupu, kwa kuwa hajawahi kushinda wala hawezi kushinda. Adui shetani ni mwongo, adui shetani ni mpotoshaji na ameshindwa kabisa. Tunamsai shetani kwa kila dada na ndugu ya kwamba watoto wa Mungu ni washindi. Shetani ameshindwa. Shetani siku zote ameshindwa na atazidi kushindwa na hata faulu, na amekwisha kuhukumiwa kwenda kuzimu. Watoto wa Mungu mlishainuliwa na baba yenu, na akawaona pale mbele mmeshika na matawi ya mitende, mkitikisa mbele zake, mkimwabudu yeye. Mungu alishaliona kanisa kimbele kwamba limeshinda, nasi ni sehemu ya kanisa hilo. Baba, tutie nguvu, tusaidie, tushindie majaribu yaliyo mbele yetu. Tunakutegemea, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba utubariki. Amen. Mgeukie mwenzako, mpe mkono, mbariki mwenzako, na Bwana Yesu Kristo abariki.